السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، واستمسكوا بالعروة الوثقى، واعلموا أن شهر رمضان المبارك قد قارب تمامه، فاستمسكوا واستثمروا ما بقي في أوقاته بما يقربكم إلى ربكم جل وعلا من الصيام والقيام وتلاوة القرآن والزكاة والصدقة والإطعام والذكر والدعاء والاستغفار وغير ذلك من الحسنات. فها نحن الآن في العشر الأواخر من رمضان، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليلة وأيقظ أهله وجد وشد المئزرة. رواه مسلم. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, twahusiana kumcha Allah jalla fi ula, fa innahu qad faza almuttaqun. Mwezi wa Ramadhani umeondoka, Ramadhani iko ukingoni kumalizika. Ni juzi tu tulikuwa tukisema ya kwamba mwezi wa Ramadhani umekaribia, mara tukasema Ramadhani imeingia, na hivi sasa tunasema kwamba Ramadhani inaondoka. Ma baqiya minhu illa qalil, hakujabakia katika masiku ya Ramadhani isipokuwa machache. Fastathmiru ma baqiya min awqatihi, faidikeni enyi Waislamu, utumieni vyema muda uliobakia katika haya masiku ya Ramadhani. Kwa yule aliyezembea, basi bado fursa anayo kufaidika na masiku haya yaliyobaki na kutumia vyema masiku haya yaliyobakia katika mwezi wa Ramadhan, bima yuqarribukum ila rabbikum. Jitahidini sana Waislamu kuyafanya yale ambayo yanakukurubisheni kwa Allah tabaraka wa taala, ikiwemo ibada ya funga, kadhalika na kisimamo cha tarawih, kadhalika na kusoma Qur'ani, kadhalika na kutoa zaka kwa wenye mali, kadhalika na kutoa sadaka, wal it'am, kadhalika na kulisha, kuwafuturisha watu waliofunga, Kadhalika na kuwawezesha watu wasiokuwa na daku, kuwawezesha iftari kadhalika na daku. Wadhikri waddua, kadhalika kithirisheni enyi Waislamu katika haya masiku yaliyobaki katika mwezi wa Ramadhan kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi, kadhalika na kuomba dua na kukithirisha kufanya istighfari na tauba ila Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha ghafurur rahim wa ghairu dhalika min alhasanat, na mengine mengi katika mema, matendo mema ambayo yatakufaa Muislam baada ya maisha haya ya dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya funga kwa kila mwenye kuweza kutekeleza ibada hii ni hasara kwake yeye iwapo ataacha kufunga mchana wa Ramadhan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kadhalika kisimamo cha tarawih ni hasara kubwa kwa yule ambaye ataacha kusimama qiyamul layl, salatu tarawih, hali ya kuwa ana uwezo wa kusimama bila ya udhuru wa kisheria, mtu huyo atakuwa amekula hasara. Kadhalika kwa wenye mali wasiotekeleza zaka ya mali yao, kadhalika wasiotoa sadaka katika mali zao, wajue ya kwamba wamepata hasara. Ni juu yao kujitahidi ndani ya masiku haya yaliyobaki kuyafanya haya na mengineyo yaliyokuwa mema, kama vile tilawatul Qur'an, kukithirisha kusoma Qur'an. Muislamu, ni hasara kwako wewe. Ramadhani inaondoka mpaka hivi sasa Ramadhani 24 kwa 23, baadhi ya Waislamu utakuta hata juzu moja hajamaliza, mwezi wa Ramadhani unamalizika, na hii ni hasara kubwa ambaye anakuwa ameipata Muislamu. Wa na'udhu billahi min su'il hal. Tupo katika kumi la mwisho baada ya kumaliza kumi la kwanza na kumi la pili, sasa hivi tupo katika kumi la tatu au kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya juhudi ambayo hakuwa akiifanya katika kumi la kwanza na kumi la pili, kama ilivyothibiti hadithi katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah alayhi salam, idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadhan, linapoingia kumi la mwisho la Ramadhan, ahya al-laila, alikuwa akihuisha usiku, ay kana la yanamu layali al-ashr. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akilala kumi la mwisho, hakuwa akilala Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akikesha katika ibada. Wa aiqadha ahlah, na alikuwa akiwaamsha watu wake, ay hathahum ala alqiyam, alikuwa akiwahimiza familia yake kusimama qiyamul layl katika kumi hili la mwisho. Wajadda washadda almizara, na alikuwa akifanya bidii na kukaza nguo yake, ikiwa ni kinaya ya kujitenga na wake zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kumi la mwisho la Ramadhani likiingia, anajikita katika ibada, anazidisha juhudi zaidi ya namna alivyokuwa akifanya katika kumi la kwanza na la pili, mpaka ikawa anawahama wake zake, anahama nyumba yake, anahamia msikitini na haingii nyumbani kwake isipokuwa baada ya kuandama mwandamo wa Shawwal. Fakana ya'takif, akawa anakaa itikafu fi masjidihi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akikaa itikafu Mtume alayhi salam katika msikiti wake, kama ilivyokuja hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa itikafu kila kumi la mwisho la Ramadhani linapoingia mpaka Allah tabaraka wa taala alipomfisha. Thumma i'takafa min ba'dihi azwajuhu, kisha baada yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakakaa itikafu wakeze. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fil ashr al awakhir, alikuwa akifanya juhudi ya hali ya juu katika kumi hili la mwisho.
Wama kana ijtihaduhu illa tafarrughan lilibada, na haikuwa juhudi yake Mtume alayhi salam katika hili kumi la mwisho isipokuwa ni kwa lengo la kujikita katika ibada, wa tahariyan lilailatil qadri, na kwa lengo la kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao ja'ala Allahu al-amala fiha khairun min al-amali fi alf shahr, usiku ambao Allah amejalia kufanya amali njema ndani ya usiku huo ni bora kuliko matendo mema yanayofanyika katika miezi 1000, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana jambo jema analolifanya Muislamu, ibada anayoifanya Muislamu katika usiku huo wa Lailatul Qadr ni bora kwa Allah tabaraka wa taala na ni bora kwake yeye mtu huyo kuliko ibada anazozifanya Muislamu katika kipindi cha miezi 1000. Na miezi 1000 takriban ni miaka 83 na miezi 4. Yani ibada ya usiku mmoja wa Lailatul Qadr, jambo jema utakalolifanya katika usiku huo wa Lailatul Qadr ni bora kuliko kufanya matendo mema katika miezi 1000, kwa maana ndani ya miaka 83 na miezi 4. Wa hadhihi al-laila lailatul mubaraka, ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri tuqaddaru maqadiru al-khalaiq fi madari al-aam. Katika usiku huu wa Lailatul Qadr ndimo hukadiriwa na kupangwa makadirio ya viumbe wa Allah tabaraka wa taala kwa kipindi cha mwaka mzima, makadirio yetu ya yale ambayo tutakayoyapata katika mazuri na yale ambayo yatakayotupata katika mabaya kwa kipindi cha mwaka mzima yanakadiriwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, na usiku huo haupatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, na haupatikani isipokuwa katika kumi hili la mwisho. Fatuqaddaru fiha min al-arzaqi wal-ajal, kukadiriwa katika usiku huo riziki zetu, kadhalika na muda wetu wa kubakia kuendelea kuishi hapa duniani, wa ghairihima min al-maqadir, na mengineyo katika makadirio yetu aliyotukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, kama alivyosema Allah tabarak wa taala, katika usiku huu wa Lailatul Qadr ndimo huamuliwa na kupitishwa makadirio ya kila kitu ambacho Allah tabarak wa taala ameamua kulipitisha jambo hilo na kulihukumu jambo hilo kwa waja wake katika kipindi cha mwaka mzima. Wa hadhihi al-laila yustahabbu tahriha fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, na usiku huu wa Lailatul Qadr inapendeza kuutafuta na kufanya juhudi kuutafuta katika hili kumi la mwisho, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala siyama ramadhana fariidatan وجعل قيامه سنة، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ndugu katika imani, tujitahidi sana katika haya masiku yaliyobaki katika kumi hili la mwisho, wa bil khusus fil autari, katika masiku ya witri ya kumi hili la mwisho, siku ya 21, 23, 25, 27, 29. Haya ndiyo masiku ya witri. Muislamu hutakiwi kulala, inatakiwa uwe ni mwenye kujikita katika ibada, kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwa kuutafuta usiku huu wa Lailatul Qadr. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taharrau Lailatul Qadri, utafuteni enyi Waislamu usiku wa Lailatul Qadri fil ashr al awakhir min Ramadhana, katika kumi la mwisho la Ramadhan. Muttafaqun alayhi. Wa qala alayhi salam, na pia Mtume asema taharrau Lailatul Qadri, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri fil witri min al ashr al awakhir min Ramadhan, katika yale masiku ya witri ndani ya kumi la mwisho la Ramadhan. Rawahu al-Bukhari. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanabainisha umuhimu wa Waislamu kujipinda katika kumi la mwisho kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kama walivyokuwa as-salaf wema waliotangulia wakijikita sana na kujitahidi katika kumi la mwisho katika ibada zaidi ya namna walivyokuwa wakijitahidi katika kumi la kwanza kadhalika na kumi la pili. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu katika imani, i'lamu anna Allah tabaraka wa taala qad shar'a lana fi khitam ash-shahri ibadatin jalila nazdadu biha imanan wa takmulu biha ibadatuna. Shar'a lana jalla wa ala zakat al-fitri والتكبير وصلاة العيد. فزكاة الفطر طاعات وقربة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم طهرة للصائم وطعمة للمساكين. Ndugu katika imani, baada ya kufahamu hayo yanayohusiana na kumi la mwisho katika fadhila zake na umuhimu wa sisi kujitahidi katika kumi hili la mwisho, tufahamu pia ya kwamba Allah tabaraka wa taala ametuwekea sheria, ametuwekea utaratibu wa ibada katika kumaliza mfungo wa Ramadhan. Ametuwekea ibada tukufu ambazo kwa ibada hizo ni sababu ya kuzidisha imani zetu, kadhalika na kukamilisha ibada zetu. Allah tabaraka wa taala ametuwekea sheria ya zakatul fitri, kadhalika kumtaja Allah tabaraka wa taala baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhan, kadhalika na sala ya Idi. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Fa zakatul fitr ni katika ibada ambazo Allah tabaraka wa taala ametuwekea sheria kuzitekeleza. Ta'atun wa qurbah, ni ibada ambayo yenye kumkurubisha zaidi Muislamu kwa Allah tabaraka wa taala, na ni fardhi ambayo ameifaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuhuratan lisaim, kwa lengo la kumtaharisha mwenye kufunga. Zakatul fitri imefaradhishwa kwa lengo la kumtaharisha Muislamu kwa ile funga yake kutokana na yale mapungufu yaliyojitokeza wakati amefunga. Wakati umefunga kuna mapengo ambayo na mapungufu ambayo yanajitokeza katika saumu yako. Sasa huzibwa haya mapengo na zakatul fitri. Hizi ni katika hikma za kufaradhishwa zakatul fitri. Kadhalika wa tu'matan lilmasakin, pia katika hikma na lengo la kufaradhisha zakatul fitri ni kwa lengo la kuwalisha na kuwawezesha masakin na fukara wasiokuwa na uwezo wa siku ya Idi kupata chochote katika riziki za Allah tabaraka wa taala. Fa'an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar asema, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salam amefaradhisha zakatul fitri, sa'an min tamrin, pishi ya tende, au sa'an min sha'ir, au pishi ya ngano. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri, pishi ya tende au pishi katika ngano. Ala dhakari wal untha, ameifaradhisha zakatul fitri kwa mwanamume na mwanamke, wasaghiri wal kabir, na mtoto mdogo na mtu mzima, wal hurri wal abd, kadhalika na mtu muungwana, kadhalika na mtumwa, watu wote. Zakatul fitri min almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya kuwa ni fardhi kwa wao.
Wa amara an tuadda qabla khuruji an-nas lis-salati. Abdullah ibn Umar akaendelea kusema na akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri itolewe kabla ya watu kutoka kwenda kwenye msalla, kwa maana watu watoe zakatul fitri kabla ya kusali salatul Eid. Muttafaqun alayhi. Famin ahkami hadha alhadith, katika fiqhi za hadithi hii, faida ambazo zinapatikana ndani ya hadithi hii inayotufunza hukumu ya zakatul fitri. Moja katika faida, anna zakatul fitri faridhatun, tufahamu ya kwamba zakatul fitri ni fardhi aliyoifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, kabiran kana am saghira, mkubwa au mdogo, hurran au abdan, mtumwa au muungwana, watu wote ni fardhi kutoa zakatul fitri, pishi katika chakula. Na pishi kwa vipimo vyetu kwa kilo takriban kilo 2.5. Hii ni faida ya kwanza kwamba zakatul fitri ni fardhi ameifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, faida ya pili, annaha tukhraju ta'aman min quti ahli albalad. Tufahamu ya kwamba zakatul fitri yatolewa chakula katika vyakula ambavyo vinapendeka katika mji. Zakatul fitr inatolewa chakula kinachopendeka katika mji, na chakula pendwa katika miji yetu ni mchele. Hicho ndio chakula pendwa. Wa annahu, faida ya tatu, la yajuz ikhraju qimatiha nuqudan, haitakiwi na haifai kutoa zakatul fitri pesa. Zakatul fitri haitolewi pesa. Zakatul fitri inatolewa chakula kilo 2.5 takriban ya mchele kwa kila mmoja, na haitakiwi kutoa chakula, haitakiwi kutoa pesa. Na ikiwa mtu atatoa chakula kisha wazada alaiha nuqudan, akamzidishia pesa yule anayempa mchele, fabiha wa neema wa huwa khairun lahu, kufanya hivyo ni bora kwako wewe. Ukampa mchele kilo 2.5, thumma baada dhalika ukampa 200,000, ukampa 100,000, ukampa 10,000, alimradi aweze kupata mafuta na kitoweo, fahadha khair, jambo hili ni bora zaidi. Lakini haifai kutoa pesa peke yake kwa nia ya zakatul fitri. Utakosa thawabu na malipo ya zakatul fitri utakapokuwa Muislamu umetoa pesa. Wa annaha tuadda qabla salati al-Eid. Kadhalika tunapata faida katika hadithi hii ya kwamba zakatul fitri inatolewa kabla ya sala ya Eid. Wayajuzu taqdimuha, na inafaa kuitanguliza zakatul fitri kabla ya siku ile ya Eid, biyaumin, kwa siku moja, au yaumain, au kwa siku mbili. Unaweza ukatoa zakatul fitri siku ya 28 au siku ya 29, au unaweza ukatoa siku ile ya mwandamo wa Shawwal, baada ya kuonekana mwandamo wa Shawwal, Ramadhani imemalizika, hapo ndio wakati wake wa wujubu unaanza na unaendelea mpaka kabla ya sala ya Eid. Kwa tujitahidi sana Waislamu kutekeleza maagizo haya tuliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii zakatul fitri ni fardhi kwa kila mmoja wetu. Wewe baba wa nyumba, kwanza unawajibika ukitolee kichwa chako, thumma kisha uwatolee watu wote walio chini yako ambao hawana pesa za kwao wao za kutoa, unawajibika kuwatolea mpaka ile mimba ile nayo inafaa kuitolea zakatul fitri. Mimba yafaa kutolewa zakatul fitri. Unasemaje mtoto mdogo ikiwa na mimba yatolewa? Ama wale watoto wako ambao ni watu wazima, wana shughuli zao, wana pesa zao, basi wao wenyewe wanawajibika kutoa zakatul fitri katika mali zao. Wale ambao unawajibika kuwatolea wewe baba wa nyumba ni wale watoto wadogo ambao hawana pesa za kwao wao na bado wanakutegemea wewe katika matumizi yao. Tumuombe Allah tabarak wa taala an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وجميع صالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا عزيز يا غفار.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.